Ni kukaribisha tena katika YouTube channel yangu. Ni Emmanuel Mpaliye na kitaalamu Nutrition Specialist. Mada ambayo nataka tuzungumzie hapa ni juu ya H. pylori bacteria. Vyakula ambavyo wewe kama umeshapata maambukizi ya H. pylori bacteria inatakiwa uvikwepe. H. pylori bacteria ni kama bakteria wengine ama viumbe wengine ambao pia wanahitaji mazingira sahihi kuweza kuishi. Kwa hiyo yamkini unaweza kuwa unafanya matibabu lakini hufanikiwi kwa sababu tu kwamba unaingiza vitu ambavyo vinasapoti uhai wa H. pylori bacteria. Hata hivyo vitu hivyo hivyo mara nyingi ndio ambavyo huwa vinapelekea pia hata zile complication ambazo zinakuja kwa sababu ya uwepo wa H. pylori bacteria kuwa nyingi sana. Kwa hiyo kama uko interested kufahamu vyakula hivyo ambavyo inatakiwa vikwepe pindi kuna maambukizi ya H. pylori bacteria, basi tuende sambamba. Kuna vyakula kadhaa ambavyo takiwa uvifahamu. Kuna vyakula kadhaa ambavyo takiwa uvifahamu ambavyo inatakiwa uvikwepe. Vyakula namba moja ambavyo takiwa uvikwepe kama umeshapata maambukizi ya H. pylori bacteria si vingine bali ni vyakula vyote ambavyo vina kafeni ndani yake. Kwa mfano, matumizi ya chocolate. Wale watu ambao wanapenda kutumia vyakula ambavyo vina chocolate ndani yake sio salama kwao. Kuna matumizi ya kahawa, kuna matumizi hata ya chai ya rangi, black tea, inaweza siwe nzuri sana kama umeshapata maambukizi ya H. pylori. Na vile hata kama ni vinywaji pia ambavyo pia vina kafeni ndani yake sio vizuri sana. Kwa hiyo issue kubwa sana hapa ni kafeni. Kwa nini kafeni huwa au vyakula vya kafeni vibaya sana kwa upande wa mgonjwa ambaye ameshapata maambukizi ya H. pylori bacteria? Ni kwa sababu moja. Kwanza, vyakula hivyo huwa vina asili ya kuongeza, huwa vinaongeza moto tumboni. Kwa hiyo kama una H. pylori ambayo inasababisha vidonda tumbo, hakika moto utakuwa ni mkubwa sana kwa sababu tu umetumia vyakula hivyo. Lakini isitoshe, habari za kafeni, kuna namna ambavyo huwa zinapunguza ule imara wa ute ama utando ambao upo kwenye ukuta wa tumbo wako, ambao ile inakuwa ni rahisi sana kwa upande wa H. pylori kuendelea kupenya kwenye ukuta wa tumbo wako na kuendelea kumeng'enya tishu zako. Kwa hiyo vyakula hivyo sio salama kwa upande wako kama umeshapata maambukizi ya H. pylori. Hivyo ilikuwa ni vyakula namba moja, vyakula vyote ambavyo vina kafeni ndani yake, nimechukua mfano ni chocolate. Namba mbili ni vyakula ambavyo vina chumvi nyingi. Vyakula ambavyo unaona kabisa vina masuala ya chumvi nyingi. Kwa mfano wale watu ambao wanatumia masuala ya chips mara nyingi vinakuwa na chumvi nyingi, lakini vyakula vingine ambavyo vinatokea mazingira kiwandani mara nyingi tunakuwa tumeshaviongezea masuala ya chumvi, bila kusahau kwamba matumizi ya chumvi ya mezani. Unakuta chakula kimeshaweka chumvi lakini anaamua kuongeza chumvi, kwa maana chumvi inakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo vyakula hivyo vinakuwa sio salama kama umeshapata maambukizi ya H. pylori bacteria. Kwa nini sio salama? Ni kwa sababu vyakula hivyo, habari za sodium kwa wingi sana, huwa zinapunguza ule imara wa utando wa kwenye ukuta wako, na hivyo kutengeneza mazingira rafiki kwa H. pylori bacteria kuweza kupenya na kujihifadhi kwenye ukuta wa utumbo wako na kutafuna tishu za utumbo wako. Kwa hiyo inakuwa sio nzuri sana kwa upande wa kutumia vyakula hivyo. Hata hivyo, kuna namna ambavyo huwa vinatengeneza mazingira rafiki mengine ambayo huwa na mfeva yule H. pylori bacteria. Kwa hiyo inakuwa ni hatari sana kama unapambana kumtibu huyu H. pylori bacteria. Hivi ni vyakula namba mbili ambavyo unatakiwa ukwepe kama umeshapata maambukizi ya H. pylori bacteria. Vyakula namba tatu ni vyakula vyote ambavyo vimesheheni mafuta, tukianzia na mafuta ya kupikia na vyakula ambavyo kiasili wafahamu kabisa vina mafuta. Kwa mfano matumizi ya nyama kwa wingi sana, matumizi ya maziwa kwa wingi sana na matumizi ya mayai. Ifahamike kwa upande wa maziwa, baadhi ya tafiti zinatuambia kwamba maziwa ni moja ya kifungashio ambacho inaweza kumbeba yule H. pylori bacteria. Kwa tafasiri hiyo, kwa matumizi ya maziwa ni mwenye chakula rafiki kwa upande wa H. pylori bacteria. Lakini kitu kingine nifahamu kwamba vyakula hivi ambavyo vinakuwa na mafuta mengi huwa vinapunguza spidi ya vyakula kujongea kutoka kwenye tumbo lako, Ambapo maana yake inapokuwa havichungii kwa spidi, vinafanya mazingira ambayo yanakuwa ni mazuri sana kwa H. pylori kuweza kuishi. Hata hivyo huwa vinaongeza kasi ya kuzalisha kwa asidi ambayo mwisho wa siku itaweza kuongeza moto kwenye tumbo lako. Fikiria pia kitu kingine kwamba kwa upande wa vyakula hivi ambavyo vimesheheni mafuta huwa vinahusiana na masuala ya gesi, kutengeneza kwa gesi tumboni. Sasa unapokuwa umekula vyakula hivyo na H. pylori akawepo, huwa gesi inakuwa nyingi sana. Nadhani kuna baadhi ya watu ambao wanaambia kwamba bana, mimi tumbo langu huwa inakaza kama misili ya ngoma kwa sababu ya gesi. Lakini ukifuatia walio wengi wanakuwa ni watumiaji wa vyakula hivyo ambavyo vimesheheni mafuta, wakati huo pia wana maambukizi ya H. pylori bacteria. Kwa hiyo ni vema uweze kuona namna ya kuvipunguza ama kuviepuka vyakula hivi kama unafanya matibabu ya H. pylori bacteria. Kuna vyakula namba 4 ambavyo ni vyakula vyote ambavyo vimekobolewa. Hapa nazungumzia kwa mfano wale watu ambao wanatumia masuala ya sembe. Kumekuwa na nadharia, baadhi ya watu wanasema kwamba wanashauriwa kutumia mahindi ambayo yamekobolewa ama ugali wa mahindi ambayo yamekobolewa. Kwa mfano matumizi ya sembe, kwa maana kwamba ni nzuri tofauti na dona, kwamba dona itakusababisha kuumia kwa tumbo, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo matumizi ya sembe kama na maambukizi ya H. pylori bacteria sio salama sana, pamoja na matumizi ya ngano ambayo imeshakobolewa ambayo unakutana nayo kwenye chapati, mikate na mandazi. Hata hivyo huwa nasema wakati mwingine kama umeshapata maambukizi ya H. pylori bacteria, ni vema kama swala liko serious sana, hata masuala ya mchele mweupe huwezi kuweka pembeni kwa sababu na wenyewe umeshakobolewa. Unaweza kutumia mchele wa brown, bado ni mzuri sana, ama ni mbadala mzuri sana wa mchele mweupe. Kwa wale ambao wanapenda kutumia ugali, ni vyema kutumia ugali wa dona na sio masuala ya sembe. Kwa nini vyakula ambavyo vimekobolewa sio salama kwa mgonjwa ambaye ana maambukizi ya H. pylori? Ni kwa sababu vyakula vile huwa vinatengeneza mazingira rafiki ya H. pylori kuweza kuishi. Kwa kama unapambana kumtibu H. pylori, utapambana, utatumia nguvu kubwa sana kama unatumia vyakula hivyo. Lakini fahamike tu kwamba vyakula hivi ambavyo havina makapi mlo ni kwamba huwa vinatengeneza ama vinapelekea masuala ya gesi kwenye tumbo, ambapo pia kama umeshapata maambukizi ya H. pylori bacteria, manake gesi huwa inakuwa nyingi sana, kwa sababu hiyo H. pylori pia huwa inachangia swala la gesi. Hivyo utajikuta kwamba unakumba na changamoto nyingi, utakuwa unabeua sana, utakuwa tumbo inauma ama inakaza sana kwa sababu ya masuala ya gesi ambayo imesababisha na matumizi ya vyakula ambavyo vimekobolewa. Kwa hiyo fahamu kwamba vyakula hivi vinatengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya H. pylori kuweza kuishi. Namba 5 ni matumizi ya pombe. Kwa yule mgonjwa ambaye tayari ameshapata maambukizi ya H. pylori bacteria, ni afahamu kwamba pombe sio nzuri kwa upande wake. Kwa nini? Sababu namba 1 ni kwamba pombe huwa inaongeza kasi ya kuenea kwa vidonda kwenye utumbo wako kama tayari umeshapata maambukizi ya H. pylori bacteria. Lakini fahamu kwamba kitu kingine, unapotumia pombe wakati una maambukizi ya H. pylori bacteria ni kwamba unaongeza uhatari wa kuweza kupata saratani ya utumbo, kupata masuala ya gastric cancer, kwa sababu tu kwamba unatumia masuala ya pombe. Kwa hiyo pombe jumlisha H. pylori bacteria ni uhatari unakuwa ni mkubwa sana wa kupata kansa kulinganisha na mtu ambaye hatumii pombe na hana eza na H. pylori. Yamkini na H. pylori lakini hanywi pombe, uhatari wake unakuwa umepungua tofauti na wewe ambao una H. pylori na unatumia pombe. Kwa sababu hizo ni kwambia na kwa nataka kufahamisha tu kwamba matumizi ya pombe sio salama kama umeshapata maambukizi ya H. pylori bacteria. Baadhi wamekuwa wakisema kwamba unaweza kutumia kiwango kidogo sana, wengine wanajificha kwenye masuala ya red wine, kitu ambacho bado nitakwambia kwamba hakuna pombe ambayo ni salama kama umeshapata maambukizi ya H. pylori, wala hakuna kiwango ambacho ni salama kama umeshapata maambukizi ya H. pylori. Weka pombe pembeni. Mwisho nimalizie na matumizi ya vyakula ama viungo, hasa hasa matumizi ya pilipili. Kama umeshapata maambukizi ya H. pylori bacteria inaweza siwe salama sana. Baadhi wanasema kwamba pilipili zinasababisha vidonda vya tumbo, lakini fahamisha tu kwamba pilipili haipelekei vidonda vya tumbo, ila kama umeshapata maambukizi ya H. pylori bacteria, pilipili inaweza ikakusumbua ikaongeza zile complication ambazo huwa unazipata pindi unapokuwa una vidonda vya tumbo, kwa mfano kuongezeka kwa moto tumboni ama tumbo kuuma, hasa kama tayari umeshapata maambukizi ya H. pylori bacteria. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba vyakula hivi kuu almost 6 ni vyakula ambavyo kama umeshapata maambukizi ya H. pylori na unafanya matibabu ya H. pylori, inatakiwa uweze kuvikwepa. Vinginevyo utapambana sana na kila kukicha, complications zitakuwa nyingi, zitaongezeka, utashangaa moto unakuwa mkali, gesi, mara kiungulia, mara nini, vitu vitakuwa vingi sana kwa sababu tu kwamba vyakula hivi bado viko sehemu ya ulaji wako. Yamkini dawa unayotumia ingeweza kusaidia, lakini kwa sababu ya uwepo wa vyakula hivi ambavyo yampatia support H. pylori bacteria, basi yamkini au siwezi kufanikiwa kufanya matibabu. Hayo ndio ambayo nahitaji kufahamisha. Asante kwa kutazama video yangu. Tukutana kwenye kipindi kingine kijacho. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist.